إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, hivi mnadhania kuwa mumeumbwa kwa ajili ya upuuzi na kuwa nyinyi hamtorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa malengo. Lengo lenyewe ni ili wanadamu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Bali ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume wake kwenye kila umma ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Na kwa hakika tumetumiliza kwenye kila umma mitume. Lengo ni nini ibadallah? An i'budu Allah, ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajiweke mbali na kile chenye kuabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ibada ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kama qala alayhi salatu wassalam: haqqu Allah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah juu ya waja wake ni kuwa hawa waja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala wasimshirikishe na yote. Lakini jambo la kusikitisha ibadallah, Waislamu wengi wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa msimu, wakapatikana baadhi yao wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, miezi mingine wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakajiweka mbali na taa mpaka Ramadhani nyingine. Nasalullah al-afia wa salama. Hayo si malengo ibadallah, twasahau malengo tuliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wajibu kwetu sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapofikia na mauti. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al-yaqin ay al-maut, kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wa'bud rabbak, muabudu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka kujilie wewe yaqin ambao ni maut. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yule unayemwabudu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan Ndiye Mola wa miezi yote na ana haki ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ayuha nnasu ibadallah, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah, amekuwa kwenu nyinyi mtume ni kiigizo chema. Alikuwa vipi mtume alayhi salatu wasalam kwenye ibada? Fan Aisha radhiyallahu anha qalat kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbatahu, rawahu Muslim. Aisha radhiyallahu anha sema alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya amal akithibiti alayhi salatu wasalam, na anayethibiti kwenye amal yuapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna amal inayopendeza zaidi mbele ya Allah kama ile amali yenye kudumu anayodumu nao Muislamu. Fa'an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu al-a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema amal ambao kwamba yapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amali chache yenye kudumu, ndio amali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yapenda zaidi. Ibadallah, tusisahau na kughafilika malengo tulioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu twatanguliza dunia juu ya akhira, kama qala Allah ta'ala bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya ay tufaddiluna wa tuqaddimuna, mwatanguliza na kufadhilisha maisha ya dunia juu ya akhira. Wal akhira khairun wa abqa, bora yenye kubaki ni akhira. Lakini waislamu leo malasaf watanguliza ulimwengu juu ya akhira. Tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mwabadilisha kile ambacho kwamba ni duni kutokana na khairi. Faya ayuha nnasu ibadallah, hakuna ambaye kwamba ajitakasa nafsi yake, kila mmoja ni mpungufu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiye mjuzi na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwatakasa waja wake. Lakini wajibu wetu tukumbuke kuwa tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajihesabu nafsi yake. Je, ile hali alionayo yuko radhi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala au la? Ikiwa la, basi jambo gani ambalo kwamba la kuzuia wewe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kufaulu? Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubuni na murudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili muweze kufaulu fi dunya wal akhirah. Ikiwa hauko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi jiulize, je, una shaka kwa utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala au la? Mtume alayhi salatu wassalam atuelekeza sisi kukumbuka maut ili tuweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu alayhi salatu wassalam akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukumbuka kile ambacho kwamba chakata starehe za dunia ambao ni almaut. Kwa hiyo watu wakithirishe kumbuka maut, wakumbuke ile siku ambayo kwamba mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, icheni na muiogope ile siku mtakaorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakuna ambaye kwamba ni mjanja au ana uhodari, kila mmoja wetu ni mpungufu, lakini twatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tukithirishe dua kwa wingi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kama ile hali tuliyokuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani idumu au ziada. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kana yukthir an yaqul ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, alayhi salatu wassalam. Huyu ni mtume wa Allah akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe kwenye dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea dua ya waumini kwenye kitabu chake, Walikuwa wakiomba rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ewe Mola wetu mlezi usipindishe mioyo yetu baada ya kuwa umetuongoa. Kwa hiyo kila mmoja wetu amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, amthibitishe ile hali aliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, adumu nayo katika maisha yake. Hakuna silaha ya mu'min isipokuwa dua. Yaqulu alayhi salatu wassalam, laysa shay'un akram ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu chenye fadhila na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama jambo la dua. Kumalizia, kama tulivyotaja, ibada hazikatiki kwa msimu. Kwa tumeingiliwa na mwezi wa Shawwal. Katika mwezi wa Shawwal Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi kufunga somo za siku 6. Baada ya kutekeleza ibada ya Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, tufuatilize na kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. فعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. Yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafuatiliza kufunga siku 6, basi atapata ajiri kana kwamba amefunga mwaka mzima. Isikupite ajiri hii ndugu yangu Muislamu. Tujitahidi, tusifanye uzembe, usicheleweshe mpaka afika hali ambayo kwamba hauwezi tena kufunga siku hizo 6. Kwa hiyo nubadir fastabiqul khairat, tushindane kwenye kufanya amali za khair. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa barakallahu fikum wa taqabbala Allahu minna wa minkum.